Poa.
Champeni aje?
Poa.
Champeni aje?
Poa.
Champeni aje?
Poa.
Champe sema oi oi oi.
Oi, oi, oi.
Sema oi oi oi.
Oi, oi, oi.
Champe uliza madhe hapa ni wapi?
Hapa.
Uliza mama. Simama saizi anakuwa kwa TV. Bro, umejiona kwenye TV Champe, ona upo kwenye TV. Alafu unajua watu wanakusikiza sasa hii. Eh?
Najua, najua.
Unajua? Wewe umejuaje?
Si nimesikia nyinyi mkisema.
Eh? Umesikia sisi tukisema.
Eh.
Alafu Champe unatisha sana. Digaga ziko wapi?
Digaga ndio hii hapa.
Aongelea kwenye mic pale, songa kidogo kwenye mic Champe. Hivyo hivyo. Eh, digaga ziko hapa. Valia valia digaga tuone kama itatoshea. Hatari sana Champe. Hiyo digaga ulitoa pesa ngapi nani Champe? Toa kwanza sasa Champe, sasa tupige story sasa. Champe, digaga umenunua pesa ngapi?
Hiyo nimebuy na $1,000 billion.
$1000 billion.
Eh.
Wewe unanionaje wewe? $1000 billion wewe ulitoa wapi?
Mi au uwezi,
Eh?
hata hujaona pesa kama hiyo. Hujaona hii specs.
Jana hizo specs na chain ile umepiga kwa shingo.
Eh. Ah, hicho kwanza ni pesa mingi sana.
Ulibai ngapi Champe?
Eh, hiyo ni buy $2,000 billion.
$2000 billion. Umeniletea kitu pia na mimi Champe.
Ah, wewe nitakubuyia.
Utanibaia. Nani alikuleta Nairobi? Wewe ulipatikanaje Nairobi Champe?
Mi tu ni vile tu niling'ang'ana kwa content ndio imenifikisha hapa.
Content imekufikisha hapa.
Ndio.
Na content yako umesema wase wasiparare.
Eh.
Wase wasiparare lips.
Eh, mjipake Vaseline.
Eh? Watu wasiparare. Wajipake?
Mjipake Vaseline.
Wajipake Vaseline.
Vaseline ni kila kitu.
Alafu pia Champe ulikuwa advice watu Champe.
Eh.
Ukasema watu watafute watu.
Mtu usikuwe lonely bana, tafuta mtu.
Unasemaje Champe? Usikuwe lonely.
Eh, usikuwe lonely bana.
Wewe uko lonely Champe?
Ah, mimi sikuwa lonely.
Kwa nini uko na nani?
Mimi niko na huyu.
Anaitwaje?
Anaitwa Edwin.
Anaitwa Edu. Edu ndio anakuwa juu ya mti.
Eh.
Nani anapenda miti kati yako na nani? Na Edu. Nani? Wewe Edu anapanda kwa miti. Lakini wewe huwa unakuwa ukirekodi bado unaonyesha miti.
Ni Edu ndo anapenda miti.
Ni Edu anapenda miti.
Eh, ni Edu ndo anapenda miti bana.
Ya matunda ama miti ya kawaida tu?
Si miti ya matunda, miti ya kawaida tu.
Miti ya kawaida tu. Sasa Champe, umesema leo unaonekana kwa TV.
Eh. Eh.
Na wakati ulisema unaonekana kwa TV ulisema uliniambia unataka mama akuone kwa TV.
Eh.
Sio?
Ndio.
Unataka kuambiaje madhe?
Nataka tu nikirudi home, nirudi na gari yangu.
Yes. Urudi na gari yako.
Eh.
Ununulie madhe.
Eh.
Kali sana. Uko na miaka mingapi?
9 years old.
9 years old.
Ndio.
Kwa nini bwana? Na uko na akili mingi hivi?
Akili yangu ni mingi bana.
Akili yako ni mingi.
Eh.
Bora tu upewe simu.
Eh.
Alafu bado nimekuona uko na simu pia.
Eh, niko nayo.
Ulitoa wapi? Unapigiaga nani?
Napigianga mamangu.
Unamwambia aje ukipigia mama?
Namsalimia, tunaongea kidogo, alafu tunamaliza.
Alafu mnamaliza.
Eh.
Hawa Vaseline umekuwa ukiwataja, nitapatia Edu pia anipigie simu kidogo. Ungependa Vaseline wafanye nini? Wakufanyie nini Champe? Juu umekuwa ukiwataja sana, watu wasiparare, unataka wafanye nini?
Nataka Vaseline inisomeshe.
Ikusomeshe.
Ndio.
Wewe Davo ukiwa 9 years. Ukiwa 9 years unaulizwa ufanyiwe nini, unasema acha wanibaie kangumu. Ah, wewe ulikuwa unasema kijana wangu hapa amedai mazee wamsomeshe. Unataka kurudi shule usomeshwe?
Eh, nataka nisomeshwe. Nataka nikuwe mkubwa haraka.
Nataka uko mkubwa haraka.
Ah, sitaki kuwa mdogo hivi.
Unataka kuwa mdogo hivyo.
Ndio.
Sasa wakati ukasomeshwa, ukapata pesa, utafanya nini pesa?
Mi nitaenda, nitajenga nyumba ya ghorofa, niite mamangu, sistangu, babangu, wote wote wenye wako tu kwetu, wenye najua ni familia yangu. Niwaambie ndio nyumba ingine nimewatengenezea.
Eish. Hivyo. Kwa nini unataka kujengea watu nyumba bwana? Hii akili unatoa wapi bwana? Mbona usikule tu nayo chips pesa da Champe?
Ah,
Uko na chips kwenye gari nzima Champe. Unanunua tu chipo kwa gari nzima.
hakuna kitu kama hiyo. Sasa mtu sasa unaingia hoteli unakula chips.
Chips kweli ni ya maana.
Hatari sana. Umesema content imekufikisha Nairobi.
Ndio.
Watoto wenzako wenye wanakuangalia saizi. Unajua, so umekuwa kule ukapata na watoto wenzako mkapiga nao content vizuri. Wale watoto wenye wako nyumbani wenye content haijawafikisha pia Nairobi kama wewe Champe. Utaambiaje wale watoto wenzako wenye hawajafika Nairobi na wanafanya content?
Nitaambia wajitume.
Yes.
Wajitume, wajitume.
Yeah. Wapambane, wajitume.
Ndio.
Pia watafika Nairobi.
Ndio.
Hatari sana. Sasa karibu kwenye Radio 47 bwana. Unajihisi vipi unaonekana kwenye TV?
Na najihisi kama mimi tu ni msanii, msanii.
Msanii wa sanaa.
Msanii.
Msanii. Kama nani?
Kama Toxic Lyrikali.
Toxic Lyrikali. Hebu kwanza before tuendelee Champe, nataka unipigie kwanza wimbo moja Toxic Lyrikali. Backbencher ndani ya S class.
Chini ya X-Class.
Nipatie kwanza ile ni gome ya Toxic.
Acha nikuimbie ile ya
Cheza top. Eh?
ile ya sitaki ngori mob, sitaki hope, sitaki kasiros.
Yeah. Piga simu hapa ndani ya Radio 47 uongee na Buga na umwambie wewe ndo Buga.
Eh.
Sawa. Alafu unasikia pia unataka kupata na mtu wako wa kipara. Ni nani?
Bien Okonko na nini Toxic Lyrikali.
Okonko na Toxic Lyrikali.
Eh.
Si kuna jamaa mwingine pia umesahau yule wa Champe.
Eh.
Nani? Umeniambia Khaligraph Jones. Pia unataka kuonana na yeye. Kali sana. Mazee, in the meantime pia nipo na master fulani hapa ndani anajulikana kama Edu, ni Edu sio?
Ndio.
Ni meneja wa kijana hapa ndani. Jamaa anapenda miti sana. Mwanangu ongelea kwenye mic pale, inakuwaje Edu?
Mi niko fresh sana.
Uko fresh?
Mi niko busy.
Bro unatisha sana. Huyu kijana yuko 9 years.
Ako na 9 years.
Are you serious?
Serious.
Ametoka mtaa upi?
Kijana anatoka Baringo, Baringo Central, place inaitwa Kabarnet.
Yes. Baringo Central. Kabarnet.
Yeah.
Huko ndo jamaa ametoka.
Huko ndo home. Yeah.
Huyu kijana alianza kufanya lini content?
Huyu kijana tulianza naye last year ile day Vybz Kartel alitoka jela.
Yes.
Hiyo ndo day tulianza. So my first content na yeye ilikuwa hiyo ya Vybz Kartel.
Yes.
Yeah, sasa hiyo ndo ilihit, ndo ikatupatia moyo.
Yeah.
Yeah.
Sasa because ulikuwa unafanya tu mwanzo, maybe huku unajua kwamba hata ni content ambayo itaenda, maybe ulikuwa unafanya tu na yeye because kitu cha kwanza ni mtoi, unacheki?
Yeah.
Ni mtoi tu alikuwa anafanya fanya kidogo, maybe like joking na nini. Uliona nini ukaamua kuwa consistent na yeye kufanya content? Because kufanya tu kidogo mngefanya tu kitu alafu iende once, but unaona wacha tu kwa consistent na kuendelea kufanya naye content, imekuwaje?
Okay, at first
Yeah.
mimi ndo nilikuwa content creator. So like hiyo time nilikuwa napiga shughuli, nikicompare videos zangu na zake, like ni kama watu walikuwa wanampenda zaidi, unaona?
Yes. Yes.
Sasa mi nikaona ndo hii kitu igrow, siwezi fanya peke yangu.
Yeah. Yes.
Wacha yeye akuwa anafanya, as in tusapotiane tu mimi na yeye.
Yeah.
Yeah.
Huu ni bro.
Huyu ni bro, huyu ni last born kwetu.
Ah, sure.
Last year.
Ni last born kabisa. Kwani mko wangapi?
Tuko 6, 7.
Mko 6, mko 7.
Yeah.
Sasa wakati huyu jamaa alianza kupiga content, kuna baadhi ya brands mpaka alikuwa anazitaja, na mimi najua kwamba kuna watu wamejitokeza kadhaa.
Seven.
Jana niliona kuna mahali hadi amepewa simu, sio?
Yeah.
Akapewa simu Champe hapa na pale. Sasa Champe tulia. Champe, si umepewa simu?
Ndio.
Nitakupatia namba yangu, utakuwa unanipigia Champe. Tulia kwanza. Sawa? Na ukinipigia unanitumia madola Champe.
Sawa.
Sawa? Promise Champe.
Sawa, promise.
Promise Champe.
Promise.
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 Noma sana. Kuna any brand bro ambayo kwanza ile Vaseline, because amekuwa anadai kwamba mazee, amedai mwenyewe kwamba mimi nataka Vaseline inifunze, inisomeshe.
Yeah. Yeah.
Una understand? Bro, wamejitokeza hata maybe waka communicate anything because amekuwa na wa promote sana huyu jamaa.
Okay, at first, tuseme tu like wali comment peke yake, but hawajai show tuseme hiyo interest ya kuja kufanya ngori, yeah.
Yeah. Are you for real? Hawajai communicate?
Bado.
Ah, acha hizo mzee.
Bado.
Cause Davo, huyu kijana mazee amewa promote mbaya. Mbona tu asipige tu kijana simu amwambie kijana tumeona content yako ni fiti. Hata wampatie tu kijana ya kumtosha tu 2 months tu, wampatie 2 months voucher tu peke yake, like is it is easy mazee.
Uliza kijana ni nini anataka umfanyie.
Kijana amesema nataka kumfundishe.
Ah, nice.
Bro, umesema nataka kufundishe.
Eh.
Alafu uko mkubwa ubaie madhi gari.
Ndio.
Unataka ujenge madhi nyumba.
Eh.
Na unataka kufundishe.
Ndio.
Hivyo tu wazee.
So kama wananiwatch saizi bro, it's easy. Kama kuna anyone ananisikiza mazee kutoka kwao, shida sina any contact by the way, but ningejaribu sana jamaa wa communicate naye. But in case bro hawaja communicate, hawajafanya nini, communication yote ikitokea, ungependa wafanye nini?
Mi ningependa tu support kijana.
Yeah.
Kijana naye ni mtu like hata sahii tukienda, hata sahii tuseme mafuta imeisha home, atumwe, haezi enda kununua mafuta ingine, atakuja na basi.
Yeah. Ni hiyo hiyo tu moja.
Hiyo hiyo moja.
Watu wasiparare.
Watu wasiparare.
Noma. Wazazi wanachukuliaje kwamba boys anafanya vizuri, anafanya content? Wazazi huwa wanawaambiaje ile time mpaka umekuja Nairobi? Walikusupport mkakuja Nairobi ama ilikuwaje ile time mpaka mkafika Nairobi ile maybe?
Okay, Wazazi pia wananisupport. In fact, my parents are the like hawa ndo mafans.
Yes.
Number one fans wangu. Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Champe, watu wanadai wewe unaandikiwa.
Hapana, hiyo kitu ni uongo.
Si watu wanasema tu watu wewe wanakuandikia alafu wanakuambia useme.
Mi waniandiki bana.
Hawakuandiki. Maneno inatoka wapi?
Maneno natoka kwa akili.
Kwa akili. Ah, Champe. Mbona unanidanganya? Sasa advice wale watu wenye uliwaambia watafute watu na wajapata watu.
Sikudanganyi.
Wewe unawaambiaje? Si uliambia watu watafute watu wasikuwe lonely.
Mkikuwa lonely, sasa kweli utakuwa kweli na furaha. Unaitembea kama uko lonely, tembea na mtu.
Unahitaji kutembea na mtu akusaidie.
Mnaongea naye, unapiga story.
Yes.
Kuliko ukaa peke yako, unatembea tu.
Ndio.
Tembea tu, kutembea.
Haikusaidii. Sio?
Ndio.
Noma sana. Edu.
Yes sir.
Unaona vipi maybe apart from saizi penye mpo, kijana anatamani kuonana na watu wengi sana apart from zile brands ambazo zimejaribu kuwa cheki. Kijana amekuwa anapiga sana Toxic Lyrikali and everything, wale wasanii ambao amekuwa anapiga na wao. Kuna anyone pia ame reach out? Artists?
Yeah, nimeongea na Yani saa zile tukitoka ile interview ingine.
Yes.
Akasema kesho atatutafuta, so tunangoja atutafute kesho.
Yes.
Pia Toxic Lyrikali alikuwa amesema atatutafuta kesho, so like tunangoja tuone kama atatutafuta ukweli.
Yeah.
Yeah.
Toxic anasema atakutafuta kesho.
Yeah.
Yani pia amesema atakutafuta kesho.
Yeah.
No, sawa, utanishow pia because naamini sana wale jamani wa kweli sana. Yani atakucheki kama amecompromise na utakuwa unanicheki pia tuweze kucheki pia na kaaje pia, au sio? Kijana yuko shule sasa?
Kijana ako shule, kijana anasoma, saizi ako holiday.
Yeah. So amefunga sasa. Ako holiday.
Yeah.
Champe, wanafunzi wenzako shuleni huwa wanakwambiaje wakati wanakuona unafanya content yako vizuri, imekuleta sasa Nairobi, sasa wanakwambiaje?
Unaambia, we Champe, we ni hatari aje. We ni hatari aje.
Naona jibu aje?
Nikipita najibu, mimi naambia tu sawa sawa tu. Kama ni hatari sawa.
Ni sawa tu.
Nilikuwa nadhani juu nikiongea zingine sasa tutaongea sana.
Noma sana. Safi bwana. Ni anajulikana kama Champe, sema Champe. Nataka kuna video moja hapa ndani, nataka kuna video moja hapa hivi, sema mboka doba.
Champe. Mboka doba. Mboka do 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 doba.
Ukipita?
Yaani tu nikipita hivi na nikisalimia tu mtu ananusa tu mkono sasa. Si Champe ananukia aje?
Champe ananukia poa.
Ananukia aje?
Hapo na mwamba fulani hapa anajulikana kama Edu, ndio bado napiga naye story. Alafu kama kawaida nipo na Champe pia napiga naye story. Edu, what are you planning mazee next? Una plan vipi na huyu kijana next ku make sure kama vipi kijana yupo strong na content yake inabaki? Because one thing mazee mimi nataka kukuomba ni kwamba kijana content isilale.
Content haiwezi lala.
Unajua mimi nimeona picha fulani pale amezipost kwenye mitandao, kijana ako na namba sana. Kitu mimi naweza omba tu ni kwamba boys content isilale mazee, boys apige sana.
Haiwezi lala.
Au sio? Champe?
Ndio.
Okay, Kimwe hebu mwache kwanza kidogo kwanza sasa. Champe, mimi nataka tumalizie. Na tukimalizia unataka kuambiaje wa Kenya ambao wanakusikiliza, watoto wenzako ambao wanakuwatch, madhe kule nyumbani, wote tu wewe ungependa kuambia aje?
Na napenda kuambia
Yes.
asanti kwa kuwatch my videos.
Yeah. My videos. Unaitwa Champe kwenye social media, sio?
Ndio.
So watu waingie wakufollow, wa comment, wa like.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu pia wakutumie kitu, sio?
Ndio.
Kama kawaida ubaie madhi gari.
Ndio.
Sasa umetaja KRG, nitakuwa napiga KRG tukitoka hapa. Kesho utaonana na KRG. Education nitakuwa na KRG by the way.
Lazima tutokee.
Amesema akionana na KRG atamwambia ndo boga. Kesho nitakuwa na KRG hapa ndani, sio itabidi tutaleta KRG aje apige story na kijana amwambie yeye ndo boga. Anything from you, Edu?
Mimi naweza sema tu asante manzee kwa kutuweka hapa Radio 47.
Chochote kutoka kwako haya. Yeah man.
Yeah, alafu pia kwa mafans wenu wenye wanatusikia, mtufollow pale TikTok at Champe, Gram Champe, Facebook Champe, YouTube pia ni Champe.
Yes. Champe. Yeah.
As in, kila mahali ni Champe, profile ni the same.
Yeah.
Yeah.
Noma sana bro, mimi nakutakia kila la heri. Keep pushing, keep pushing.
Shukran sana, shukran.
Maanake inawezekana sana. Champe amesema akirudi home anataka anunulie madhi gari. Mimi naamini kwamba inawezekana, na zile brands ambazo anazidi kuzimention na kuzipromote pia, jaribu pia.
Inawezekana manzee. Kweli.
Jaribu ku reach out maybe after the show pia tucheki cheki na kaje.
Ndio.
Champe lazima abaie madhi gari. Si ndio Champe?
Kweli.
Ndio.
Amazing. Kila la heri Champe. Sawa.
Eh.